Yaretu tukuragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe.
Wow, salamu mob sana kutoka watu Australia.
Ah, asante.
Wow.
Wache nikwambie nani wanasalimiana hapa.
Wow.
All right.
Akina Magi, Mose, Martin.
Wow. Wow.
Oh,
Kuna message nimeona hapo hivyo, kuna mtu anasema, "Wow, I love this couple.
Wow. Oh,
asante.
Watching live Kigooco FM from Australia."
wow. Oh.
Oh my
Oh, thank you,
Fantastic.
goodness, my goodness.
Jesus.
OMG.
OMG, passport ziko ready.
Yes, iko ready?
Ebezi ziko ready. Usiogope kutuita.
Wow.
Nikuulize, kila couple ama familia inakuanga na changamoto.
Mm. Yes. Yes.
Ni changamoto gani hizo ambazo nyi hupitia?
Wow. Mi feel Nina is rude.
Ehe. Ehe. Nina Ngai.
Okay. Acha nisichome sana.
Goja goja kidogo, goja kidogo tu. Nina ugacokeria muthuri.
Makanie guy,
Nina ugacokeria muthuri.
ti maheni. Yeah, anatumia the word rude. Rude is a very big word, by the way.
Rude is relative.
It's very big. That's a big word.
Nataka kusema rude is relative.
But then I'm not rude.
Ehe.
So let me say, acha niseme tu acha hiyo tutasema siku ingine.
Tafuta word ingine.
Ehe.
Kwa leo acha tuseme our communication kidogo, we need to work on it.
Ehe.
Si ndio?
Yes, we do. We do need to.
Yeah.
I think kila siku we need to work on that.
Yeah, vile tunakuwa
How we share opinions.
So muko na shida na communication.
rude on each other.
Okay.
Tuseme,
Akikuongelesha unamjibu vibaya ama namna gani?
mimi naweza sema shida yetu kubwa ni tuko kwa ministry na pia tuko kwa marriage.
Aha.
Na kuna vitu yani tunafanya the same thing. That's a very risky place to be.
Yes. Ehe.
Very risky because tunaweza kosania anything anytime. Juu lazima tu balance vitu tunaongeleshana, nikumbuke he's my husband, the way I need to, na pia he's my partner at the same time.
Kwa music, yeah.
Unaona? So I need to also share my views na nimwambie, hivi iko hivi. So I think hapo huwa tunakorofishana kidogo juu unapata tunaweza argue juu ya kitu, maybe tunafaa kufanya content, but before to agree ni awa una feel hivi, mimi na feel hivi, awa unisikii, mimi nataka so I think hapo ndo tunaanzanga ku differ.
Yeah.
But I think for me, I think it's very normal because at the end of the day lazima mi ni share what I feel, ndio tuelewane vizuri because we are very different in terms of ideas.
Yeah. I agree.
Very different.
I agree. I agree. But ukiacha, okay, I agree.
Well, but wakati sasa mletana juu, nani watuliza, mnapigianga nani at least anaongelesha pale?
Funny enough, we don't have anyone so far.
Wakati mlifanya harusi, hamkuwa na wasimamizi?
Tulikuwa nao,
Lakini
Idoshe,
lakini yeah, tuliwachagua kwa
tuliwachagua kwa haraka sana.
hamkuwasoma?
Unaona ni wale watu wenye unajua sisi hatukuwa tumekuwa na marafiki, couple friends. So at that moment when harusi sasa ndio tumeanza kupanga, tunashangaa nani sasa atakuwa nini best couple. So we happened to kwenda tu sleep over one night na wao kule tu kujibamba. Then wakatuuliza, by the way mko na best couple? By the way hatuna. Haya, si tuko hapa. Haya, oh, by the way mnaweza kuwa. Oh, haya. Like it was very random. Very random.
yeah, it was so random for sure, yeah.
Ni watu tu.
Kidogo tu, kuna mtu ananiambia, "Dimples, hebu rudia hiyo atia watu wamenibamba sana. And the only thing mi naweza wa gift ni hiyo skiza."
Asante.
Hebu rudia hiyo skiza tune.
Oh, thank you, thank you.
Hii song inaitwa Gutire Gutire na Murata ta Jesu rwa Nina kana rwa family ĩno ĩgwĩtwo Wapendwa Muziki.
Na mũrata ta Jesu.
Ũkuoya thimũ yaku thi harĩa ha thimũ ũdial *860*277#. We wanjĩra ngũcokerere ũkũ dial star 860*277# tũme nĩgetha ngũnengere airtime na mena airtime mwege nĩ tũnengere andũ airtime nini tũmanengere airtime tiguo
Ĩĩ, nĩ tũmahe. Yes.
Yeah,
Hey.
ĩĩ nĩgetha rĩtwa ũguo maramwĩka wega mũndũ ũkwenda no
tumanegere.
Ti tũmarathime.
mũndũ anybody want to surprise you or maybe kuwatendea tu wema na to nginya ende airtime, well and good, tugacokia ngatho tondũ no mũgũti
Yes. Ah ah. Ehe.
Yeah.
mbeca icio nĩ kwĩka atĩa magana mau merĩ nĩ mũkũgũra iria kana mũigĩre kana the senior future agũre tũhũa gũ surprise.
Ĩĩ tiguo ĩni. Agũre tũhũa ni surprise Valentine's.
No mũndũ ũkwenda airtime andũmĩre short code kana short screen ĩkũrĩ wa 0706 541 480 nigetha amenye at least no ameka kaũndũ rĩngĩ tũtingĩaga onokorwo no airtime ya 200, unaweza pata tu airtime ya 200 just like that. So ni star 860 *277#, tuma screenshot ya 0706 541 480. Anaitwa Nina. Ehe, rĩu rĩ, aya rĩ, ha mwakiuga wega mũno, mwacagũria andũ aya na ihenya. Wacha niongee Kiswahili juu yake. Mulichagua the best couple In a rush way, si ndio?
Yeah, in a rush.
Yeah.
So saizi mkigombana, unapigianga mamake ama mzazi wake na yeye anapiga kwenu?
Acha nikwambie, hapa ni kung'ang'ana sasa. Lazima sasa sisi tupambane wawili.
Yeah.
We don't have anyone that we call. Hatuna anyone.
Yeah.
Ni sasa tujue, sasa hapa lazima tuelewane ama.
Yeah.
Juu kwanza mimi sipendi hiyo mambo ya kupigia wazazi, oh, unawaambia sijui sijui.
Ni mushene?
Na feel ni kama acha tujisort. Then ikifika ile yenye sasa it's unsolvable, ndio sasa tunaenda kwa wazazi.
Ehe.
But vitu
Ehe.
Yeah.
zingine watu tunakosana ni petty. Ati sijui ameweka toothbrush, sijui wapi amefinya toothbrush, toothpaste vibaya. Yaani ni vitu zinakuanga za ujinga sana.
Ehe.
So hizo tuna sort tu haraka haraka.
Yeah. Yeah.
Ikishindikana sasa ndio. Lakini tuchiko na tu imeshindikana kweli.
Eh, mingi.
Mingi.
Na ilibidi Mungu asaidie sana.
Mungu ndiye alisaidia. Neema.
Are you joking?
Yeah.
Ama mko
Yeah.
For real.
serious?
For real, kweli.
Imagine you're serious.
These things that nyinyi mnapitianga for real.
Kweli. Yeah.
Yeah.
Najua mmeokoka, mwezi danganya.
Hatuwezi.
You know, yeah.
Na Kigosho hii ni kanisa.
Ni kanitha.
Kigosho FM hii ni kanisa na tunaabudu Mungu na tunacheza nyimbo za Injili 24 hours
Yeah. Yeah.
Amen.
Yeah.
January to January.
Yeah.
So aki msidanganyane.
Hatuwezi.
You know the thing is, ukiwa msanii ama ukiwa kwa public eye, you usually have very few friends or very few people ambao unaweza waamini na waambie mambo yako ya ndani.
Eh. Mhm. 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 Mhm.
So kile naweza sema ni saa hii ndo at least tumeanza kukutana na mabeshte akina wa Jesus Family, akina the PKs, Wadosi, watu tuko close kidogo, tunaanza kuongea ongea vitu
Mhm. Mhm.
Watu wako kwa ndoa na wanaelewa hizi maneno.
kama hizo. But before that, when we were just getting into marriage, we didn't have anyone at all.
Mhm. Mhm. Mhm.
And maybe unaweza jiuliza na wazazi wetu, like for me, my parents are just amazing.
Mhm.
They're the best. I love them. But unapata kuna vitu naogopa kuwaambia, sijawajua kiivo, na kuna vitu hatujai discuss before.
Mhm.
So starting that discussion right now seems so off. And so the only person we maybe talk to is ourselves and God during those hiyo time tuko na
Mm.
Hard times.
hizo vitu tunataka kuulizana, vitu mingi hata za mambo za yeah.
Mm. So you know, like si unajua Mofea, like Catholic father. Father haoangi, si ndio? Lakini wakati ameshikanisha ndoa, ile familia iko na tatizo, wanaendanga kwa father anaongelesha, si ndio? Na hajaoa. So mimi ningeomba tu mkiwa na shida lote pale, mmekosa kusikizana, bro, wacha tu hapa nikusaidie kama mwanaume, si ndio?
Yes.
Yes.
Lazima niwasaidie, si ndio?
Yes.
Kasisi, si ndio?
Yes.
So mkiwa na shida yote mnanipigia simu, tuna solve, naweza wasaidia.
Aya.
Ni sawa? Ni
Naweza
Sawa.
sawa by the way.
mkiwa na shida kama ni Colgate, ama ile ile nini kitu sijui nini pale toothbrush umeweka wapi sijui nitakuwa nawasaidia.
Colgate imefinywa vibaya.
But tutakusumbua na masimu, sawa.
Okay. Sawa, haina shida.
Umetupea ruhusa.
Mnisumbue, mimi niko fiti, mimi niko sawa, mimi nitawasaidia ili tu vitu kama huto tupeti tupeti tumalize, si ndio?
Jitayarishe, jitayarishe. Sawa.
Si ndio?
Sawa.
Yeah, very true, very true.
Then nani anapikanga?
Mimi.
Nina, Nina of course.
But let me tell you, huyu mjamaa anajua kupika. Unajua sasa ametoka kule Coast.
Ehe.
Yeah.
Kwanza mwaka wa kwanza kwanza ile mwaka ya kwanza yenye tulikuwa na hard time, alikuwa anani pressure sana.
Ndio maana nimeuliza pilau.
Ilikuwa unajua kuna siku huyo amemix malenge, viazi, ndizi, eh?
He?
Madhufu.
Hey, kitu fulani, hey, kitu ilikuwa
Motoko yani
Madhufu.
haikuliki, haimezeki. Hey,
Mashakuras.
Kwani nini umetoka Central wapi?
But then mimi ni Bontao.
Like
Literally, mimi ni wa Nairobi Kawangware.
Kawangware.
Huko ndo ushago, huko ndo kila kitu.
Ongwaro, wewe ni Ongwaro. Sasa unapika madhufu surely.
Lakini hiyo siku umeniekelea.
Eh.
Okay, this is what happened.
Ulinitesa.
Acha nijitetee.
Mhm.
Kuna siku ashainipikia chakula fulani hiyo ya kikost. Na ilikuwa imechanganishwa changanishwa na sijui kuna malenge, kulikuwa
Mhm.
Yeah. Ilikuwa tu muhogo
malenge nini?
Mhm.
na ndizi ya nazi.
Ehe.
Bas.
Ati muhogo na saizi kuna watu wanaandika recipe mahali.
Ehe.
Na unaikaranga isikose nyanya, kitunguu.
Ehe. Ebu waambie saizi wasikilizaji wapike nini leo?
Unatengeneza nyanya na kitunguu, alafu unachemsha muhogo na ndizi kando, unazimix pamoja vizuri.
Ehe. Ehe.
Ndizi ile imeiva ama ile ingine, ile yenye haijaiva.
Ndizi ya kuchemshwa umeichemsha.
Okay, Ndizi ambayo haijaiva.
Ile ya
Yenye haijaiva.
Ehe.
si ile yenye huwa inachemshwa. Alafu una mix pamoja, alafu unamwagilia nazi kwa umbali juu vizuri.
Sasa mtu wa Murang'a na Nyeri.
Akanitafutia malenge yangu safi,
Ehe.
Lakini imagine, I think wanakwanga bitter na hiyo siku kwa sababu hiyo siku nilikuwa nimeng'ang'ana.
akanimixia na ndizi. Hiyo siku ulinitesa.
Yaani ile unataka kusurprise mume wako na chakula kile cha pwani, eh? Sasa mi kupika haikutokea tu vizuri.
Sasa acha nikwambie kitu ilinikasirisha hiyo siku ni alikuwa hata hapikangi breakfast.
Sasa anakwanga ameniwekea hiyo grudge.
So hajazoea, yeye hapendi kukula. Kwa hivyo mimi ndo naumia. So chakula tunakula ni saa 9 huko na ni hiyo mbaya.
Nina, mbona ukulangi?
Ah, hizo masiku tukianza nilikuwa na shida.
Ama ukipika na kumalizianga food pia?
Pia hiyo iko hapo.
Sasa namaliza kitu haijapikwa. Food tulikuwa tunangoja hiyo siku ni hiyo ya saa 9.
Oh my, oh my goodness.
Hiyo mbaya.
Ah, nisamehe, lakini si nimechange.
Nilikusamea lakini tuambiane ukweli, we were struggling.
Ilikuwa hizo masiku.
Yeah, mumeanza tena sasa, sikilizeni.
Okay. Okay. Hebu
Msilete fight hapa, hiyo tutaongea nyuma ya hataki vita ya nyumbani hapa.
Wanandoa na maneno.
Wana Oh my goodness.
Ukiinterview wanandoa, wewe unahitaji grace.
Oh my goodness.
Ehe. Lakini nguo ufua vizuri.
Nguo anafua. Anafua. Yaani sahi naweza kuambia ako 90% to be honest.
Ako sawa. I love it.
Ka attitude tu ndo ni kale kama acha nisiseme kama Kikuyu.
So sasa sema kanina.
Kanina.
Utakutoa nje. Unajua huku tuko wapi?
Ehe, kamsanii. Sema ka attitude kamsanii.
Kamsanii.
Acha nimejua attitude ni kale kwa watu wafupi.
Ah, ni sawa tu.
Now, because now we are winding up, eh?
Ehe.
Ili pia wasikilizaji wapatie ka Valentine pia sikiza pia. Na msikilizaji kumbuka ni star, kudial ni *860*277#. Ama
*860*277#.
hebu iseme na Kiswahili pale ya kikosti pale. Kakangu.
Watu wako tayari?
Naam.
Ni *860*277#.
Na ukisema na Kiswahili ya pwani.
Yani *860*277#.
Lakini sasa tunasema nyota 8 6 0
Ehe. Ehe.
Sufuri.
Ehe. Nyota.
nyota 2 7 7 alama ya reli.
Ehe. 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 Ehe.
Alama ya reli.
Nilikuwa nimekungoja hapo kwa alama ya reli.
Oh. Alama ya reli.
Nisikie utasema nini.
Hapo ndio nika alikuwa anaitorokea alama ya reli.
Hebu sema hivi, hebu sema shirika la reli la Rwanda.
Shirika la rala lili. Shirika la leli. Shirika la nini?
Nina, let me hear from you.
Shirika la reli la Rwanda.
We umekosea, mudo wa nyumba.
Shirika?
La reli la Rwanda.
Imekupata off guard, eh?
Sema ishio ishio de ishia dhira.
Aya ni rahisi.
Sema.
Shosho the Shadhira.
Shirika la reli la Rwanda.
Shirika la reli la Rwanda. Shirika la reli la Rwanda.
Ah, umeipata, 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 umeipata.
We.
Kumbuka msikilizaji, au wasanii ambao tunapenda sana. Wasanii ambao wanapiga mziki kweli, wako na ngoma kali sana hapa hivi, Gotire na Murata ta Jesu. Ukasema siku ya leo manake tuko February, siku ya mapenzi mapenzi. Na katika ndoa uko na miaka 3, wamedate for 8 years, saizi wako na 12 years tangu wajuane. This is a blessing one. Na watu wengine by the way wanakaa tu wana date tu 1 month wanaachana.
Tabia mbaya hiyo.
One week.
But anyway, it's a good thing kwa sababu
Isho pia na unajua kuna mayouth, kuna wanarika sana.
Sana.
Ningependa tuongeleshe na muongeleshe nyinyi ambao mmekaa kwa ndoa na mmekaa kwa relationship for all this period of time. Mungependa kuambia namna gani?
Okay, kile naweza sema, date right to marry right. Okay? So kama una date, make sure ume take your time ndo ujue ule mtu ambaye unajihusisha naye. Usije ukaregret uko mbele, manake after marriage inakwanga sasa ni the plane has taken off. There's no looking back, there's no reverse gear. So hiyo wakati mna court, hiyo wakati mna date, sijui siku hizi wanaita aje, but hiyo tu hiyo season ambayo bado mjaoana, make sure you umejua ni yeye, umeweka kwa list, ume check zile zinaitwa check box, kama kuna red flags, you make sure umezi note down.
Bucket. Yeah.
Make sure everything is in order before ujiingize kwa marriage.
Wow.
Yeah.
Nina?
Mi naweza sema The beginning is very important. How you start is very important. Na naweza advise tu watu, especially young people out there, jua kenye unataka kwa maisha kwanza. By the japo ndo I think watu hukosea sana, hujui purpose yako. Ni kama unaishi tu for the sake. Unaishi tu, yani raha ikikuja una flow nayo, mtu akikuja kukatia unaingia tu like au huu ni mtu mwenye hana plan, hana purpose ya maisha. So first of all, kaa chini ujiulize, mimi nataka nini? Kama Mary, kama Jose, unaweza taka nini kwa life? Then from there, itakuguide kuendelea na sasa, kumove in the right direction. Unaona, juu I think young people wana feeling like, you only live once, acha tujibambe kwanza saa hii, ni juu haujafikiria really in future nitakuwa wapi.
Yes.
Yeah.
Unaweza pata ball anytime juu hujafikiria like, okay, am I really ready for that baby right now? Unaona? So and what's the plan?
And what's the plan? Like, yeah.
Unaona? Yeah, so you need to really think first kenye unataka. Ndio hata mtu akikuja atakuja at the right time according to ata align na plans zako za maisha.
Yeah. Na
Yeah, hiyo ndio tunaweza
Wow.
ukipata mtu hana hiyo plan,
sema.
Nice.
unamweka.
Unasema z, ah ah.
Haya, kuna comment iko hapa hivi. Kuna madam wako hapa anaitwa Maureen Nyawira anasema we were created in a way sometimes the way we sound or respond, it's like we are rude, but we want them, in quote men, to listen or get our attention.
Thank you. Very true.
Kwa hivyo huyo mwanadada anasema venye wameumbwa na venye wanaongeanga, the tone yao hawakuangi rude, lakini wanaongeanga inshallah kwamba wanataka muelewe, ama sisi wanaume tuelewe kenye wanasema, na pia wa get attention.
Exactly. Juu nyinyi inakuanga ngumu sana kuexplainia kitu. Lazima hata times unapata hata tuna shout. Unadhania we are rude, but we're trying to put a point across ndio mpate attention yetu.
Kuna njia nyenyekevu ya kuapproach mwanaume
Nyinyi mnaibeba.
So no, let me ask you, when is the right time to date?
wako. Wow.
When you have first of all finished school, make sure like ume squeeze shule vizuri.
Yeah. Yeah.
If you're able to, maybe umemaliza high school na you are able to go to university, well and good. Kuna yenye bedhi wakwangi niyo privilege ya kwenda ni sawa, but at least make sure umemaliza shule, umefanya kitu at least kwa maisha yako.
Yes.
Yeah.
Then at that moment maybe you're hata kimfuko una feel at least you're financially stable, hata kasi 100%, now you can start the nini.
Yeah. Yeah. Also to add on that, babe, I'd say make sure you finish school.
Wow, I love it. Aha, hebu mwite tena.
Babe.
Yes.
I'd add and say make sure umemaliza shule, alafu kaa miaka kama 2-3 hapo.
Yeah. Ujijue.
Ujijue tu, uishi maisha, uende parties, ujue kuinteract na wasee, ujue kukasirika, ujue kufurahia, ujue kutolerate vitu, ujue kuvumilia, ujue all those things, ujijue as a person.
Yeah.
Am I an introvert? Am I an extrovert? Am I outgoing? Am I hardworking? Am I lazy? Ujijue we ni nani kwanza, na work on the areas that you feel you have weakness kwanza before indulging in a relationship. Kwa sababu saa zingine unapatanga an imperfect person anapatana na an imperfect person, watu wawili hawajuani, si ati hawajuani, as in watu wawili hawajielewi, wanakuja wanapeana hiyo mzigo, wanapatana hivyo wana clash.
Yeah. Yeah.
So at least jijue kwanza, jielewe, know your vision, get your life in order, then look for someone.
Inakuwa mbaya. Yeah.
Wow, I like it.
Yeah.
Asante sana. Si tumalizie.
All right.
Asante.
Alafu then tupatane mki release the new song, mkileta hapa na pia mkileta biashara ya Skiza hiyo new song yenye
Okay. Okay. Yes, we
Yes, yes.
mtaleta hapa,
shall come. We shall come.
ndio watu waweze kusubscribe.
Okay. Okay.
Watu wanaweza wapata namna gani?
Mnaweza tupata kila mahali Wapendwa Muziki, subscribe kwa channel yetu Wapendwa Muziki, YouTube, Facebook, Instagram, kila mahali Wapendwa Muziki.
Kila mahali. Yeah.
Yes.
Wapendwa wa muziki.
Yeah.
Haya.
And for business, you can email us on muzikiwapendwa@gmail.com.
gmail.com.
Muziki wapendwa.
Yes.
Yes.
Oh, @gmail.com.
@gmail.com. Ama kama unaona hiyo ni mambo mingi, unaweza enda tu either Instagram ama TikTok ama YouTube. Just DM us na utuitishe namba na tutaongea.
Yes.
So namba mnapeana pale kwa DM, si ndio?
Yeah.
Thank you, ili mjue tena mwenye ako serious pale hivyo, si ndio?
Mwenye yes.
Exactly.
Because sasa unaweza sikia mtu amekupigia simu, wengine
Usiku wa
Nina yuko serious.
tena usiku wa manane,
manane.
Tunataka watu wako serious peke yao.
na ndio sasa mnaomba,
Yeah.
Tunaomba.
So some things mwanze si mzuri, si ndio?
Tunapiga
Kwa masaa ingine
tunataka tu watu wa biashara peke yake.
Kwa Masai.
Kama unataka kuja studio yetu ama unataka tukumarketie kitu yoyote, only business.
Yes.
All right.
Kama unataka kutuita kwa event yako, we also do birthday surprises, wedding surprises, so any of those things.
Thank you.
Yeah.
Yes.
Haya, msikilizaji, wanaitwa Wapendwa Muziki, na pia tulikuwa na sikiza yao hapa hivi ambayo tumesema at least Manzee juu wamenibamba tu sana. Nikupatirishie sikiza yao ya Gotire
Yeah.
Na Mũrata ta Jesu.
Kapera tukienda.
Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe.
Gũtirĩ ona ũmwe
Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia.
thĩna maitũ nĩarĩtũtongoragia.
Gũtirĩ na mũrata
Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ
Ta Jesu.
ona ũmwe.
ona ũmwe.
Haya, uniambie kama anaweza imba eh?
Unaweza imba.
Msikilizaji wa Kĩgoco FM, Ngai, ndũgathikĩrĩrie mũgambo, no thikĩrĩrie ciugo ma. Usisikize sauti, sikiliza maneno. Gũtirĩ mũrata ta Jesu, gũtirĩ ta Jesu. Ehe, ehe, ehe.
Sasa kwanza naweza nikakwambia before uende kule kuperform,
Stick to your lane.
ujue lyrics kwanza, alafu kuja nitakufunza.
Nimezima mic. Sitaki comment yako zaidi. Kwa hiyo ngoma una dial *860*277#, alafu nitumie screenshot ama message yenye umekuonyesha at least umepata hiyo skiza kwa 0706 541 480. Then baadaye nikuje nikiwa sort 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 sort. Maybe mnaweza kuwa hata watu 5,000, lakini maybe inaweza kosa kufikia wale watu 5,000. Si ni kweli?
Kweli.
Wenye tu watafikiwa na airtime. Aki, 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 naomba tu mkubali, manake wanaweza kuwa wengi, nikose kuridhisha kila mtu, na si kila mtu anaweza ridhika.
Yeah. Kweli.
Wengine tu wa feel like wamejitolea na wameamua kusupport the ministry.
Ah, tumeshukuru sana.
Final words.
Si tunawapenda sana all our fans out here, mmekuwa na sisi kutoka tuanze, tunawapenda sana, endeleeni kutusupport. Inasaidia sana kwanza si vile tuko young hivi. It's not easy at times, lakini support yenu inatusaidianga sana, inatupa nguvu. Tunawapenda sana, subscribe kwa channel yetu, kuna vitu mob zinakuja, a lot of good music. Yes, tuendelee kurepresent Christ pia huko nje. Yeah.
Yeah.
Na watu wakisubscribe pia nyinyi msubscribe channel ya Kĩgoco FM ya YouTube,
Kabisa.
Kabisa, kabisa,
Yes.
channel ya Kĩgoco FM ya
All right.
kabisa.
YouTube, na pia pale hivyo Kĩgoco FM, muna follow page ya Kĩgoco FM, na pia TikTok ni Kĩgoco FM, na
Okay. Yes. All right.
Okay.
pia DJ Dimples Dimpole.
Ah, perfect.
Okay. Okay.
Tunawapenda sana.
Asante.
Asante,
Asanteni.
Thank you so much.
tumeshukuru.
Ebu tokeni na hiyo slogan yenyu ya wapendwa.
Sisi wapendwa.
Mkitoka hapa mnaenda the other studio,
Ehe.
Yes.
mrekodi drop
All right.
Okay.
yenyu ya kucheza hapa.
No
Asante.
Then baada ya hapa
problem.
Asante.
kuna wimbo tuna launch ya mwimbaji anaitwa Maggie N.
Okay.
All right.
Ah.
Sijui kama unajua Maggie N?
Yeah.
She's a worshipper.
Yes, yes.
Yeah.
Yeah, Maggie N tuko naye katika muda wa saa itakapo timu saa 10.
Yeah.
So tutakuwa na Maggie N hapa to
Mm.
Okay.
Okay.
launch her new music.
Okay.
Bye bye, God bless you, love you so much.
Asante.
Asante.
Thank you so much.
Thanks for tuning in,